Chama cha CCM ambacho kinaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho kimeweza kujipanga, lakini pia kinajipanga na kinajiendeleza kabisa na maangamizi, lakini pia na maandalizi ya mwaka 2025 ambapo ni kipindi cha uchaguzi mkuu, yani free and fair election. Lakini pia kwa viongozi wengine kama Paul Makonda, ikiwa ni taarifa kubwa, taarifa mpya kwamba yani pindi atakapoweza kumaliza likizo yake, manake anarejea kwa kishindo cha hali ya juu sana. Yani ni moja ya sehemu kubwa ambayo wananchi wana kiu kubwa sana kuweza kumwona Paul Makonda anarejea on stage. Lakini sikia mwamba huyu hapa, yani soon as possible Paul Makonda Baba Kegan anaweza kurudi, lakini pia kama kawaida, yani zile nondo zake, sera, hoja madhubuti ambazo zinawafanya Watanzania waweze kumwelewa, waweze kumkubali, lakini pia waweze kushawishika. Ndio maana mpaka leo hii amekuwa ni most influence leader katika taifa letu la Tanzania. Hili halina ubishi, ukweli ndo uko hivyo. Yani kwa Paul Makonda amekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kuwa na ushawishi kwa Watanzania wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia movement zake, lakini pia kila hatua ambayo Paul Makonda amekuwa akiipiga na kila maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya, wananchi wamekuwa wakiyatolea jicho na hata viongozi. Hii ni ishara njema, ni ishara nzuri sana kwa kiongozi Paul Makonda kuweza kuwa na nafasi kubwa kama hiyo ya kuwa kiongozi mwenye ushawishi katika taifa letu la Tanzania, tena kiongozi ambaye mwenye umri mdogo. Lakini kama kawaida, manake ni maandalizi mapya, maandalizi mazuri kabisa kwa chama cha CCM. Lakini kama kawaida, tukutane kwenye comment kuhusiana na haya maandalizi, lakini pia na uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025. Je, una maoni gani ama una ushauri gani katika hili ambalo linaendelea katika mjadala wa chama cha CCM katika maandalizi kabisa ya uchaguzi kwa mwaka 2025?